Hello, habari, natumai umenufaika vya kutosha katika video iliyopita, na katika video hii tutajifunza namna ya kuepuka tabia ya kughairisha mambo katika kipengele hichi cha tano. Okay, kiukweli kabisa wengi wetu tumekwama katika mafanikio kwa sababu ya kughairisha mambo. Kitu ambacho unapaswa ufanye sasa hivi unakisema utakifanya baadaye, na ikifika baadaye unasema utakifanya kesho. Mwisho wa siku, siku zinasogea, miaka inakatika, wakati mwingine unasahau kabisa. Sasa hili ni jambo kubwa sana ama kikwazo kikubwa ambacho wengi wetu kimetuzuia sisi kuto kufanikiwa kwa haraka. Kwa hiyo ili upate mafanikio ya haraka popote pale, basi usiwe mtu mwenye tabia kughairisha mambo. Na huwezi kuishinda tabia hii ya kughairisha mambo mpaka ujijue wewe ni mtu wa aina gani, ama ujijue wewe ni mtu wa grupu la aina gani. Kwa sababu watu wenye tabia hizi wamegawanyika katika magrupu tofauti, katika makundi tofauti. Kwa hiyo tutaeleza makundi hapa baadhi, halafu utajitathmini kwamba je, wewe upo katika kundi gani katika makundi haya, halafu baada hapo ndio utaweza kujua tiba. Kundi la kwanza kabisa tunaita kundi la wapanda mzuka. Watu ambao wanasubiri dakika za mwisho kufanya jambo, na hili ni kundi ambalo linasumbua takriban asilimia 60 ya watu duniani wako na tabia hii ya kupanda mzuka. Kwa mfano mtu amepewa kazi miezi 3 afanye hiyo kazi, amepewa muda wa kutosha, basi haifanyi ile kazi, haifanyi mpaka anasubiri zimebaki wiki moja ndo anaanza kukomaa na ile kazi. Na hususan ukitaka kujua hilo waangalie tu wanafunzi, au pengine wewe wakati unasoma ulikuwa na tabia gani? Kama wewe ulikuwa ni mmoja kati ya wanafunzi ambao siku zote unaingia darasani lakini haudurusu masomo yako, unasubiri mpaka mwalimu atangaze testi, kesho testi ndo leo unaanza kukesha na kusoma. Hata kama kuna wakati mwalimu anaanza kutangaza labda wiki ijayo testi, basi wewe pia unaghairisha, unasubiri, unasema nitasoma Jumamosi, na ikishafika Jumamosi unasema nitasoma Jumapili, unaghairisha. Ikishafika Jumapili ndo unaanza kukesha kusoma. Na wakati mwingine watu wa grupu hili huwa wanajitapa sana. Wanasema mimi jana sijalala, nilikuwa nakesha nasoma hivi na hivi na hivi, ama nilikuwa silali naifanya hii kazi muda wangu wote, na wakati mtu alipewa muda wa kutosha. Kwa hiyo ukiwa mtu aina hii, wewe utakuwa mzembe sana na huwezi ukafanikiwa popote pale katika maisha yako. Kwa hiyo grupu la kwanza ni la wapanda mzuka, na grupu la pili watu wanaoishi kwa kuangalia maono ya watu. Kuna watu wanaghairisha mambo yao kwa sababu tu ya kuhofia maono ya watu wengine. Na hapa kuna watu wa aina mbili. Aina ya kwanza kabisa kuna hawa watu ambao wanahofia macho ya watu. Kuna mtaalamu mmoja anaitwa Daniel Amenez aliwahi kuzungumza kanuni yake moja inaitwa 18-40-60 rule. Huyu Mr. Daniel Amenez aliwahi kuzungumza akasema kwamba watu wengi sana takriban asilimia 93 ambao wenye umri kati ya umri miaka 18 mpaka miaka 40, ukiwa katikati ya hapa, walio wengi zaidi ya asilimia 93 huwa wanaangalia watu watanionaje, kuanzia kwenye mavazi unaovaa, kuanzia kwenye tabia na hata shughuli unazozifanya. Unaangalia sana watu watanionaje. Kwa mfano, ndugu msikilizaji, kuna baadhi ya watu ukiwaambia bana, chukua baskeli hii, nenda sokoni kanunue dagaa bei rahisi, litembeze mtaani, utaliuza kwa bei ghali, utapata pesa zako. Basi moja kwa moja kuna watu wengi sana watasema mimi nizungushe dagaa mtaani, watu watanionaje mie? Kwa hiyo walio wengi sana huwa wanaangalia macho ya watu kwamba watanionaje kuanzia miaka 18 mpaka miaka 40, na sio kwenye shughuli tu ya kufanya, hata kwenye mavazi ama nguo ambayo kubwa hivi, shati kama puto ama baibui ambalo lipo tu, basi wakati mwingine unasema watu watanionaje mie? Kwa hiyo unakuta mtu kuanzia kwenye mavazi, mtu unaogopa, unaangalia macho ya watu, kwenye shughuli unazozifanya na hata pia kwenye tabia unahofia sana macho ya watu kuanzia miaka 18 mpaka miaka 40. Lakini ikishafika tu miaka 40 mpaka miaka 60, ile kanuni ya kuangalia macho ya watu huwa inavunjika.
Unakuwa huangalii tena macho ya watu kuanzia miaka 40 mpaka miaka 60, unakuwa unaangalia maisha yako wewe tu tena. Kwamba ukiniona mzuri sawa, au ukiniona mbaya sawa, alimradi maisha yangu yanakwenda na familia yangu inaishi vizuri. Mimi unaweza ukasema hicho ndio kitu ambacho unachokiangalia. Okay, kwa hiyo miaka 40 mpaka miaka 60 unaweza ukafanya shughuli yoyote ile basi na kujali jicho la mtu yoyote. Unaweza ukavaa nguo yoyote ile, waangalie hata wazazi wetu. Unaweza ukavaa nguo yoyote ile bila kujali, anaweza akavaa baibui ama nguo hata haina lolote, ni shati kama puto wakati mwingine, wala kwa sababu tu haangalii tena macho ya watu. Kwa hiyo miaka 40 mpaka miaka 60 huenda usiangalie kabisa macho ya watu, asilimia kubwa, sisemi wote. Wapo watu ambao wanaendelea kuangalia macho ya watu, lakini ukishafika miaka 60 baadaye ukishakuwa mzee ndio unakuja kugundua kwamba kwa kweli nimeacha kufanya mambo yangu mengi sana kwa sababu ya kuangalia macho ya watu. Nilikuwa namhofia mtu fulani kwamba sijakaniona mimi mtu wa ajabu, kumbe vile yule mtu hata habari na wewe hana. Mwisho wa siku unakuja kurealize kwamba umepoteza muda wako kuangalia kuto kufanya vitu kwa kuangalia macho ya watu. Mwisho wa siku unakuja kujiona umeishia pabaya na unatamani miaka irudi nyuma ili usiangalie tena watu. Sasa ndugu msikilizaji, ukiwa na tabia hii ya kuangalia macho ya watu kwamba hufanyi jambo lako kwa kuhofia kwamba watu watakutizama vipi, kwa kweli huenda wewe ukachukua muda sana kuto kuendelea. Lakini pia kuna watu wa aina pili ya watu wanaoangalia maono ya watu. Watu wa aina hii huwa hawaangalii sana macho ya watu, bali huwa wanapenda sana kutambulika, mfano kama sifa. Walio wengi sana katika hii dunia wanapenda sifa, takribani zaidi ya asilimia 97 watu wanapenda sifa. Ukitaka kulithibitisha hilo, angalia tu watu. Unakuta mtu kenda anapita na pikipiki mazogo, kafunga exhaust nalia makelele barabarani. Sio kwa sababu labda anapata kitu, hapati kitu, bali apate sifa tu. Kwamba aonekane bwana anajua pikipiki. Mwingine anarusha mapikipiki, anasimamisha, anafanya fujo barabarani. Sio kama labda anapata ujira wowote, bali anachokitaka yeye watu wamuone yeye ni mwamba. Watu hawa pia wanaopenda sifa ni watu ambao pia huwa na tabia kubwa sana ya kughairisha mambo yao kwa sababu tu huwa wanakosa zile sifa fulani. Pia kuna kundi jingine tunaita watu wanaogopa gharama. Kuna watu wengine ambao wanaghairisha mambo yao kwa sababu tu ya kuona gharama, kuogopa gharama. Anaangalia jambo akiona hili jambo linahitaji pesa, na yeye ukiangalia hajalipa kipaumbele kwa sasa, kwa anasema nitafanya baadaye. Anaghairisha jambo. Na watu wengi huwa wanakwepa gharama kwa mambo muhimu na wanaenda kufanya gharama kwa mambo yasiyokuwa muhimu. Hili ni kundi jingine la watu ambao wanaogopa gharama, na ukiwa mmoja kati ya watu wa aina hii, basi pia huenda wewe ukachelewa sana kupata mafanikio. Lakini pia kuna kundi jingine la watu wanaosubiri mpaka mambo yakae sawa. Wapo watu wa aina hii ambao wanaghairisha mambo. Ukimpelekea labda mradi mzuri, si kama labda hana uwezo nalo, analo, lakini anakwambia subiri kwanza mpaka mambo yakae sawa. Unajua sasa hivi nadaiwa hichi, nadaiwa hichi. Kumbe anashindwa kufahamu kwamba lile jambo ambalo analosubiri yeye mpaka likae sawa, anasubiri mpaka mambo yakae sawa, analolighairisha leo, jambo lile kama angeamua kulifanya leo hii, basi jambo hilo lingeweza kutatua matatizo mengine yote ambayo yanamzunguka. Kwa mfano mzuri unakuta mtu anaghairisha jambo lake, let's say labda anadaiwa ada ya watoto shule, halafu ana pesa kufanya biashara. Anasema unajua bana, pesa nilokuwa nayo hii inabidi nikalipie watoto ada shule, alafu baadaye pesa nazo, lakini kuna mambo yamezunguka zunguka hapa, ngoja niamalize, alafu baadaye nitakuja kuanza hiyo biashara. Lakini anashindwa kufahamu kwamba angeanza ile biashara pengine ingeweza kulipia ada ya watoto wake miaka yote inayoendelea. Anasahau kwamba angeanza ile biashara pengine ndio ingeweza kuleta matibabu ya mzazi wake, ama ingeweza kumbadilishia maisha yake, maisha yake magumu yote yakabaki kuwa historia. Kwa hiyo kuna wakati hili swala la fursa huwa linakuja kama maono. Sio kila mtu ana jicho la kuona fursa. Wengi wetu huwa hatuzioni, tunaona yale majanga tu yanayotuzunguka. Kumbe fursa zinazotokea huwa zina uwezo wa kutatua changamoto zetu zote ambazo zinazotuzunguka. Kwa hiyo ndugu msikilizaji, hakikisha wewe hauwi mmoja kati ya watu ambao wanasubiri mpaka mambo yakae sawa ndipo ufanye jambo. Kama unataka kufanya jambo lako leo, usisubiri mpaka mambo yakae sawa. Yatakuja kukaa sawa baadaye, lakini lianze sasa hivi. Lakini pia kuna grupu hili la mwisho tunaita busy procrastinator. Hawa ni watu ambao wako busy sana. Wanahairisha mambo yao kwa sababu tu ya ubizi waliokuwa nao. Na ili ujijue kama wewe ni mmoja kati ya watu wa grupu hili, pengine ili uweze kujitathmini vizuri, jiangalie katika vipengele vifuatavyo. Kuna watu ambao wako busy bila direction. Yaani mtu unakuta anazunguka anazunguka, we ukimuuliza anatafuta nini katika mizunguko yake, hana chochote anachokipata. Hakuna kile kitu tangible ambacho anachosema niko busy nacho. Mtu anaweza kukwambia kwamba bana niko busy wiki hii bana, niko tight sipatikani. Lakini ukimuuliza, je, katika wiki hii ambayo uko tight au hupatikani, hivyo vitu vilivyokuweka wewe busy vinakuingizia angalau 300,000 ama milioni 5 ama milioni 2? Anakwambia bana sipate, maisha magumu bana, sipate, sina hata shilingi 5,000, lakini uko busy. Sasa ukijiona wewe ni mtu ambaye uko busy bila ya kuwa na matokeo, bila ya kuwa na direction maalumu, basi wewe ni busy procrastinator. Unahairisha mambo yako kwa kujifanya uko busy, na ubize wako wewe haukuzalishi chochote kile. Lakini pia watu wa namna hii busy procrastinator, ili ujijue kama ni busy procrastinator, huwa hawana matokeo. Hawana matokeo kabisa. Unakuta mtu anahangaika mpaka hata kiwanja mtu hana. Hana matokeo yoyote, lakini akikwambia niko busy, wakati mwingine unashtuka, sasa yuko busy na kitu gani? Lakini pia namna nyingine ya kuwatambua busy procrastinator, huwa kila mtu wanataka kila kitu huwa wanataka wafanye. Ukimwambia mambo ya kilimo atataka kufanya, ukimwambia mambo ya mgahawa atataka kufanya, ukimwambia mambo ya kusafirisha magari atataka kufanya. Kila kitu huwa wanataka kufanya. Kuna wengine ndo kabisa huwa wanasikitisha sana. Unakuta mtu labda akaanza biashara ya kuuza kachori, anauza kachori, baadaye anakuja mtu anamwambia, bana kuna biashara bana hiyo ukifanya kuuza genge, genge lina faida kubwa sana. Anaacha kachori anahamia genge, anaanza kuuza genge. Baadaye anakuja mtu mwingine anamwambia, biashara ya kufuga bana ina faida kubwa sana. Anaacha kuuza genge anahamia kwenye kufuga. Kwa hiyo ukiwa mtu ambaye kila kitu unataka ufanye, basi wewe huwezi kupata matokeo. Unatakiwa kustick katika kitu kimoja mpaka hicho kitu kitoe matokeo. Ni sawa sawa na mtu ambaye anaanza kukata mti. Umeanza kukata mti wa kwanza, kabla hujafanikiwa mti ule kuuangusha, unasema ngoja uhamie mti mwingine. Unasema pengine huu mgumu, ngoja niende mti mwingine. Unaenda mti mwingine kutahamaki, pengine ule mgumu kuliko wa kwanza. Alafu ule mti mwingine unahairisha katikati, humalizi, unahamia mti mwingine. Kwa hiyo unakuta wewe haufanikiwi, kila siku wewe kazi yako kukata miti, lakini hauna matokeo hata moja, kwamba labda mti gani ambao uliofanikiwa kukutoa kimaisha, hakuna. Kwa hiyo ukiwa mtu ambaye kila kitu unataka ufanye, kwa kweli wewe utachelewa sana kufanikiwa. Na usiwe mtu wa kughairisha ghairisha mambo kwa sababu tu limetokea jambo fulani ukalighairisha, ukaenda kufanya jambo jingine. Lakini pia hakuna tabia yao nyingine, huwa hakuna siku wanaomaliza jambo moja. Siku zote katika maishani mwao watu hawa huwa hawamalizi jambo moja, huwa wanafanya mambo mengi na mambo mengi huwa wanafanya nusu nusu nusu, na ikishakuja kesho tena atataka kufanya mambo mengine mapya, kesho tena yake atataka kufanya tena mambo mengine mapya. Kwa hiyo hautakiwi kuwa mtu ambaye haumalizi jambo moja. Kila siku ya kupasa wewe ufanye jambo angalau mawili ama matatu ambayo utakayoyamaliza yote bila kurukaruka. Lakini pia tabia yao nyingine, kila kitu kipya huwa wanataka kufanya. Ukiambia biashara hii mpya, ukiambia kitu hichi kipya anataka kufanya. Na jambo jingine la mwisho kabisa, watu hawa busy procrastinator huwa hawawezi kusema no, huwa hawawezi kusema hapana. Chochote unachowaambia wao wako tayari kukipokea. Ukimwambia bwana, hebu acha hiyo kazi yako nipeleke sehemu fulani kidogo, anakwambia sawa, ngoja nikupeleke. Ukimwambia jambo lolote utakalomwambia hata kama linavunja ratiba zake, basi yupo tayari kughairisha jambo lake la muhimu kwa ajili ya kufanya jambo jingine ambalo sio la muhimu, pengine la kumridhisha tu mtu mwingine. Hawa ni watu wa busy procrastinator. Sasa utajitathmini wewe mwenyewe upo katika grupu gani?
Kwamba wewe ni mmoja kati ya watu wapanda mzuka ama watu ambao wanaishi kwa kuangalia maono ya watu wengine, ama pengine wewe ni mtu ambaye unaghairisha mambo yako kwa sababu tu ya kuogopa gharama, ama pengine wewe unasubiri mpaka mambo yakae sawa, ama pengine wewe ni mmoja kati ya hawa tunaita busy procrastinator. Sasa tiba ikoje? Tiba ili uweze kupata tiba ya hii tabia ya kughairisha ghairisha mambo, kuna hizi kanuni. Kuna hizi kanuni hapa. Kuna kanuni ya kwanza ambayo tunaita 2 minutes law, kanuni ya dakika 2. Kanuni ya dakika 2, kanuni hii ipo katika sehemu mbili. Sehemu ya kwanza, naomba unisikilize vizuri kwa sababu hizi sehemu zinachanganya kidogo. Sehemu ya kwanza, kuna huyu mtaalamu mmoja anaitwa David Allen aliandika katika kitabu chake kizuri sana kinaitwa Getting Things Done. Kitafute hichi kitabu kama utapata muda, hebu kipitie pitie. David Allen anazungumza, anasema kwamba kama una kitu unataka kufanya na hiko kitu hakitachukua zaidi ya dakika 2, hicho kitu kifanye sasa hivi. Narudia tena, kama una kitu unataka kukifanya na hiko kitu hakitachukua zaidi ya dakika 2, hicho kitu kifanye sasa hivi. Kwa hiyo chochote kile ambacho unataka kufanya ambacho unaona hichi kitu nikikifanya sasa hivi hakitachukua zaidi ya dakika 2, bora nikifanye sasa hivi. Usikihairishe. Kama kuna mtu unataka umpigie simu na unahisi kwani huyu mtu nikimpigia simu itachukua dakika ngapi? Haitochukua zaidi ya dakika 2, basi mpigie sasa hivi kabla hujaahirisha. Kwa hiyo lolote lile ambalo unahisi unaweza ukalifanya ambalo halitachukua zaidi ya dakika 2, basi hakikisha unalifanya sasa hivi. David Allen. Lakini pia sehemu ya pili kuna huyu jamaa anaitwa Sir Isaac Newton. Huyu ni mwanasayansi mkubwa, aliwahi kutoa kanuni yake moja inaitwa Newton's first law of motion ama inaitwa law of inertia. Law of inertia inazungumza, inasema kwamba kitu chochote unapoanza kukisukuma pale mwanzoni huwa kigumu, lakini kadiri unavyokisukuma ndo kinakuwa rahisi zaidi. Kwa hiyo chochote, jambo lako lolote lile ambalo unalolihisi wewe lina ugumu kulifanya, kwa mfano labda kama unataka kufanya mazoezi, unasema fanya mazoezi asubuhi, ngoja niahirishe bana, nitafanya baadaye. Kuna wakati hata kwenye kuamka inakuwa shida. Unasema umeweka labda alamu yako uamke saa 10:30, alamu inalia, unaamka, unahairisha, unasema ngoja subiri dakika 5 mbele. Hii ni tabia ambayo inasumbua watu wengi sana kughairisha mambo. Na ukiwa na tabia hii kwa kweli utachelewa sana wewe kupata mafanikio. Kwa mafanikio ni tabia, sikufichi ndugu msikilizaji, mafanikio ni tabia. Ukiweza kuchun tabia yako ikakaa sawa, basi wewe binafsi una uwezo wa kuwa zaidi ya bilionea yoyote ile katika hii dunia. Ni tabia tu peke yake. Sasa Isaac Newton anazungumza kwamba jambo lolote lile ambalo unalolihisi wewe litakupa ugumu, kwa mfano kama labda kufanya mazoezi. Kufanya mazoezi pengine itachukua dakika 20, lakini unasema kwani kufanya mazoezi itachukua dakika 20, ngoja mimi nifanye dakika 2 tu. Kwa hiyo apply hii 2 minutes law. Sema mimi nitafanya dakika 2 tu inatosha, alafu baadaye nitaendelea na shughuli nyingine. Kwa hiyo umesema wewe utafanya dakika 2, ni kama vile kuudanganya ubongo wako, lakini kiukweli hautafanya dakika 2. Ukishafanya zile dakika 2 zikapita, unasema ngoja niendelee. Ngoja niendelee, kwa sababu pale mwanzoni ndio panakuwa pagumu kuanza wewe kufanya ile mazoezi. Huo ni mfano tu. Kuanza tu kufanya lile jambo, tuchukulie jambo jingine. Kuanza tu kufanya lile jambo huwa pengine huwa linaanza na ugumu, lakini ukishaanza kulifanya dakika 2 tu, basi baadaye huwa linakuwa jepesi kuendelea kulifanya. Hata mfano mimi hapa labda ninaporekodi video, wakati mwingine huwa na njia uzito mfano, lakini nasema ngoja nichukue nirekodi video hapa ambayo nirekodi kwa dakika 2 tu zinatosha, lakini mwisho wa siku wanapata appetite ya kuendelea kurekodi zaidi ama kuzungumza mambo mengine zaidi. Okay, na kuna maeneo makubwa mawili ya kushinda tabia ya kughairisha. Unatakiwa kuwa nao makini sana maeneo haya makubwa mawili. Eneo la kwanza ni eneo la muda. Muda, watu wote sisi tumepewa muda sawa, lakini cha kustajabisha kuna watu wanafanikiwa ndani ya lisali moja, kuna watu hawatengezi hata senti 10 ndani ya lisali moja, lakini kuna watu wanabadilisha maisha yao kabisa. Kwa hiyo muda ni jambo la msingi sana, na ubaya wa muda ni kwamba sote sisi tumezaliwa Na tutakufa. Kwa hiyo hapa duniani tunapita tu. Kuhakikisha unafanya mambo yako haraka haraka, kwa sababu wewe ni kama vile umekaa kwenye kivuli tu cha mti, umepumzika. Kwa hiyo hakikisha unafanya mambo yako haraka haraka, okoa muda wako. Lakini kwenye swala la muda, hebu angalia, kuna watu wanaghairisha sana mambo ya muda. Kwa mfano, kuna watu wengi sana wanaghairisha mambo yao muhimu kwa sababu ya muda, na wanaenda kufanya mambo yasiyokuwa muhimu bila kujali gharama za muda wao. Mfano, mtu anamwambia asikilize hii video, anaanza kusikia uvivu mfano. Labda unamwambia kila siku asubuhi dakika 20 za kwanza unatakiwa ujifunze ama usikilize video ama ufanye kitu fulani, anaweza akaona uvivu akasema itachukua muda mrefu. Lakini ukimtizama mtu huyu anaweza akaenda akakaa sehemu kibarazani akapiga story na watu akapoteza muda wote, akapoteza zaidi ya masaa 2, au mwingine akaangalia movie akapoteza zaidi ya masaa 5. Kwa hiyo watu wengi sana wana tabia hii ifuatayo, na eneo hili unatakiwa nalo makini sana. Kwa hiyo eneo hili ni eneo la kuchunga sana, ya kupasa wewe katika muda wako uangalie kwamba je, hili jambo ni la muhimu, basi lichukulie muda wewe kuweza kulifanyia kazi. Yale mambo yasiokuwa muhimu, sawa, unaweza ukachukua na muda nao, lakini usiwe na muda nao mkubwa kuliko yale mambo yaliokuwa muhimu. Lakini eneo la pili ambalo unatakiwa nalo makini sana ukitaka kufanikiwa kwa haraka ni eneo la fedha. Watu wengi wameghairisha kutumia pesa zao katika mambo ya muhimu, wanaenda kutumia katika mambo yasiyokuwa ya muhimu bila kujali maendeleo ya kifedha. Hili ni jambo la kushangaza sana, la kushangaza sana. Kuna mdada mmoja niliwahi kuzungumza naye, tulitaka tuchukue kozi ya mambo ya Facebook Ads, na ile kozi ilikuwa tunalipia kama 280,000, dola 100 na kitu tunalipia. Yeye akalalamika akasema hizo pesa nyingi, we bai sambana, nenda tukasome wewe, alafu mimi utakuja kunifundisha, lakini bana 280,000 pesa hizo zote mimi sina. Nikamwambia sawa, haina shida. Mimi nikajua pengine kweli hana pesa, pesa ya kujiunga na kozi. Mimi nikatafuta ile pesa nikajiunga na kozi, nikawa najifunza. Lakini cha kustaajabisha, nimekuja kumuona anatumia fedha zake shughulini. Yani alikuwa na harusi ya rafiki yake, kwanza kaenda kukata sare peke yake, mshono, sijajua katumia pesa kiasi gani, lakini katumia zaidi ya laki na zaidi ya laki na nguo tu ambayo aloitengeneza kwa ajili ya harusi. Lakini pia ukiacha hivyo ni jambo la kustajabisha sana. Katoa mchango wa harusi si chini ya 100,000 mchango wa harusi. Alafu siku ya harusini, siku alioenda harusini imekuja kupata taarifa kakodi taxi. Taxi imempeleka harusini, dereva taxi kamlipa pesa kwa sababu alikuwa kavaa vizuri, kwa hiyo hawezi kupanda daladala. Kakodi taxi, na alipofika harusini akawa anajifanya mwamba, anajimwamba fai, akamwambia dereva taxi, nisubiri usiondoke mpaka harusi ishe, nitakulipa pesa zote unazozitaka wewe. Kwa hiyo dereva taxi akakaa anamsubiri yeye. Kwa hiyo harusi imeisha, kaingia kwenye taxi yake, karudi zake nyumbani. Sasa just imagine dereva taxi kamlipa si chini ya 200,000, nguo katengeneza pesa chungu nzima, na mchango katoa pesa chungu nzima. Kwa hiyo sio jambo baya kuvaa vizuri ama kutumia pesa, kutoa pesa za michango sio jambo baya. Tatizo ni kwamba fedha zinakwenda katika mambo yasiokuwa na muhimu sana, zinaachwa kutumika katika mambo ya muhimu. Kwa hiyo lazima uangalie fedha zako unazitumia katika namna gani. Likija jambo la muhimu usirudishe nyuma, wewe fanya haraka iwezekanavyo. Kwa mfano kama mimi binafsi ikija kozi yoyote ambayo naona hii ina muhimu kwangu, hakika hiyo kozi lazima niichukue hata kwa gharama yoyote ile. Kwa hiyo kwa sababu wakati mwingine unaweza kusema situmii hivi, lakini ukatumia pesa zako katika mambo mengi sana ambayo hayana umuhimu na wala hayana maendeleo ya kifedha. Kwa hiyo hilo ni jambo la msingi sana. Wengi wetu tunatakiwa tuwe na makini nalo. Natumai umejifunza kitu, lakini ni kuna si tu kwa haraka haraka, jitahidi katika kuhakikisha kwamba unaishinda tabia ya kughairisha mambo ili uweze kufanikiwa, ili uweze kupata mafanikio ya haraka zaidi. Asante sana, see you katika next video.